So tumekutana tena Rabaone TV na leo nataka nije niongelee kitu kimoja ambacho ni brand ya lotion. Jinsi unaweza ukatengeneza stika za lotion na ukabrandi kwenye vifungashio vyako ukaweka vizuri na muonekano wa lotion au muonekano wa vifungashio vyako kwenye lotion vikawa viko vizuri. Hii ni Rabaone TV, kama mara kwa kwanza kufika hapo basi nitakuomba usubscribe, comment, pia sambaza kwa ndugu jamaa na marafiki, tuendelee kuungana hapa Rabaone TV. Mimi kijana sio Rabaone TV. So ningependa tuongee kitu kimoja. Nadhani wote tunajifunza kutengeneza lotion. Yeah, na ni biashara kama biashara nyingine ambazo wajasiriamali wakubwa, wakati na wadogo wanazalisha. Na kipindi hicho watu walikuwa wanasema kwamba eti lotion lazima itengenezwe viwandani. Hamna, lotion inatengenezwa tu kawaida majumbani na inauzwa. Ni jinsi utakavyo brand lotion yako na utakavyotengeneza kwa style yako wewe na ukapata uwafueni wa maisha au kujiendesha kimaisha. Unajua tunafanya mambo ya kijasiriamali ili tupate nini? Tupate mkono uende kinywani, na tuendelee kupambana na maisha yetu pia. So na leo nimetaka tuongelee kitu kimoja, jinsi ya kubrand vifungashio vya lotion au kuweka stika kwenye lotion. Kwanza kwenye lotion tunahitaji kitu kimoja. Kwanza kabla ya yote kabisa, unatakiwa kwanza uwe na vifungashio. So ukishakuwa na vifungashio unahitaji kupata stika. Na hii ni stika ya lotion zetu sisi. Hii ni stika ya lotion zetu sisi, kama unavyoona imeandikwa Rabaone Ngozi Smart Lotion. Rabaone Ngozi Smart Lotion. Hii ni lotion yetu sisi, the full HD skin, yani full HD skin. Kwa hiyo hii lotion yetu sisi ni kwamba sisi hatutaki tukuchubue wala hatutaki wewe ujichubue. Sisi tunataka tukupe muonekano ambao ni muonekano wa kisasa na utakao kuwa unang'aa zaidi. Sio ile mtu unapaka mafuta, unapaka nini unakuta ni mtu umechubuka huko kote, sijui unatamani ufe. Sisi hatutengenezi lotion za hivyo. Sisi tunatengeneza lotion ambazo zitakupa mng'ao, ambazo zitakupa nini? Zitakupa ngozi ambayo itakuwa ni nyororo, ngozi ambayo utakao hata wewe mwenyewe unaona wewe kama unaye wewe sasa madada wa mjini, nyie madada wa mjini ambao mnataka kuonekana vizuri, muonekano mzuri. So ndio kitu ambacho sisi tunakuja kufanya nini? Tunakuja kukupa wewe. Kwa hiyo lazima uwe na stika kama hizi hapa. Sasa utengenezwaji wa stika hizi hapa zimetengenezwa kwa gundi. Zina gundi. Ni A4, karatasi ya A4, lakini ilivyo designiwa ni kwamba inapotoka hapa moja kwa moja, sio kwamba unapaka gundi. Hii yenyewe ina gundi yake yenyewe binafsi. Kwa hiyo wewe ni kukata tu na kubandika kwenye vifungashio vyako. Kwa hiyo ni kitu kama hicho hapo kwamba unakata tu moja kwa moja na unabandika kwenye vifungashio vyako. So vitu kama hivi vinapatikana, vitu kama hivi vinapatikana. Wewe mtengenezaji au wewe tunayekufundisha kutengeneza lotion, vitu kama hivi utavipata. Sisi wenyewe tutakuelekeza wapi utavipata na vitapatikana kwa bei gani, kila kitu tutakwambia hapo. Sawa, ni vitu ambavyo utavipata sehemu tofauti tofauti na maeneo tofauti tofauti utavipata. So twende tukaangalie jinsi ya kubandika stika zetu au kubandika lebo kwenye vifungashio vyetu vya lotion au kwenye machupa yetu ya lotion. Inaweza vikawa vikopo vya cream pia, sio mbaya. So twende tukaangalie jinsi ya kubandika stika hizi kwenye machupa ya lotion. So kitu kinachofanyika hapa ni nini? Kinachofanyika hapa, kwanza lazima uwe na mkasi. Mkasi huu ni kwa niaba ya kufanya nini? Ya kukata hiyo stika vizuri ili isiwe na usipindepinde sana. Na tutabandika kwenye chupa hili hapa la lotion ambayo ni chupa la mils 500. Kwa hiyo tunachokifanya sisi tunakata stika yetu kama hivi, na kwa kila stick, kwa kila A4 inakuwa na stika 4. Inakuwa na stika 4, lakini inategemeana na wewe lotion yako itakuwa na ujazo wa chupa lako itakuweje na unataka iweje.
Maana sisi tumetengeneza hivi ni kwamba tunafunika tu upande mmoja, lakini upande mwingine utabaki bila kufunikwa. Sawa, utabaki bila kufunikwa. Kwa hiyo unapokata hivyo hapa unahakikisha unatafuta hizi karatasi mbili zilizopo hapa, utafute ncha wa hapa ili iachie hapa katikati. Kwa hiyo baada ya hapa, nadhani unaona kitu ninachoenda kukifanya. Hakikisha umetoa karatasi lako la gundi vizuri. Baadaye unaangalia, nadhani unaona ninachokifanya. Oho, unakuja unaangalia wapi itakapoishia kama hivi. So unahakikisha inakuwa imeshika, hakikisha inakuwa imeshika. Sawa, tunaenda hapa kisha tunakuja kumalizia hivi. Haijakaa vizuri. Ukiona haijakaa vizuri, unahakikisha imekaa vizuri kabisa, ndo unaweka. Usiweke tu kwa sababu ni kuweka. Unatakiwa uangalie kabisa, uone hapo wewe mwenyewe kabla haijaenda sokoni, uone kabisa umeridhika. Sawa? Kama hivi. Ama mimi mwenyewe nimeridhika. Ya. Unaweza ukakazia. Yes. Yes. Unaweza ukakazia, au nakumbuka kipindi kile tunatengeneza mifuko kwamba unapiga pasi. Ya, unapiga pasi. Sa, ni simple kama hivi hapa, na ndivyo inavyosomeka hivi Rabaone Ngozi Smart Lotion, the full HD skin. Simple tu kama hivi, na hivi ndivyo inavyofanyika. So upande wa huku umebaki, upande wa huku umebaki, lakini ni wewe sasa unaweza ukataka kuzungusha upande nani, kuzungusha nani nzima nzima, ni wewe utakavyotaka, lakini sisi tunaacha upande mmoja unakuwa wazi hivyo. Ni simple kama hivyo hapo. Yeah.
Nadhani umeangalia mwanzo mwisho na umeelekezwa jinsi ya kubandika au jinsi ya kuweka stika kwenye machupa ya lotion au kwenye, inaweza ikawa kwenye vikopo vya cream, yote inawezekana. So ni kitu rahisi sana kama ulivyoelekezwa hapo, ni kitu rahisi sana na wewe binafsi nadhani unakiweza. Ni Rabaone TV. Kama ni mara ya kwanza kufika hapo, nitakuomba subscribe, comment kwa chochote kile unachotaka kucomment, pia tuandikie kwenye namba zetu zinazopita kila muda kwenye screen yako WhatsApp, na usikose kushare video tunazofundisha au mafunzo tunayotoa kwa watu wengine wafaidi pia. Pia usikose kutusupport kwenye mitandao yetu ya kijamii. Tunapatikana Instagram na Facebook kama Rabaone_product. Tunapatikana hapo, unaweza ukatusupport kwa kutufollow mitandao hiyo hapo ya kijamii. Tukutane video inayofuata mafunzo zaidi.